Kama una matako. Wanasema nyuma lazima iuse mbele.
Nyuma.
Hapo na
Episode 1 hadi 10. Itakuwa tu nyash, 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 makalio.
Nyash, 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 makalio.
Hello, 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 hello viewers. Back again, episode 2 on point. Lazima tuipige vile inafaa. I'm your boy, butwhy. Karibuni sana. If you haven't subscribed to my YouTube channel, guys, subscribe because we have a lot of energy, a lot of entertainment, a lot of things. And today, hey, today I'm introducing this guy. Tumekuwa na yeye all the way, vitu tumefanya mingi, karibu tugeuze serikali hapo kwa mtandao. All in all, things are working better for us, and only if you subscribe and share the video. Keep it up, keep it up, and give a hand to EXO.
Tunapiga hii mara tatu. Hii mara tatu. Hii mara tatu. Alafu ndo tunapiga hivi.
Hiyo imetoka wapi EXO?
Hiyo imetoka Japan.
Hiyo ni kuishi ushago mingi.
Hiyo ni ya Japan.
Hiyo umeishi ushago mingi.
Inaitwa ya Japanese. Japanese unajua.
Unajua Mjaluo akienda Siaya kidogo, anasema alikuwa Japan na anarudi na salamu zingine zenye hata hazieleweki.
Eti ni hao.
Ni hao. Ni naodi.
Hata wewe shukaje?
Na niko poa.
Nimekuwa na nikuona kwa mtandao nasema nitakuja siku gani nikalie.
Mtandao. Sasa hii imechachisha. Sasa hii tuko hata na episode 2.
Episode 2. Hey!
Hata you are among the blessed people wenye wamekuwa Nigeria bana, ajui hata mademu wako smash na kupasi yao.
Niliona umeleta Mnigeria kwa show. Una Syria. Ya Nigeria.
Ile kitu naona ni kienyeji. Nigeria anataka kupiga.
Nigeria. Nigeria unajua unakwanga original.
Very original.
Wanakwanga original. Wanapenda vitu.
Organic. Wanasemanga organic. Nigeria by the way si China.
Anasema no, I love my woman. I love my woman. I love nyash.
Na wewe pia hiyo ndio kitu tunataka kukupata nao hapa leo.
Ah, maneno ya nyash.
Hiyo tu.
Ay, ay, hapo na
Episode 1 hadi 10. Nitakuwa tu nyash, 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 makalio bana.
Nyash, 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 makalio.
Unajua makalio imefanya wengine wamejenga maploti, wengine wamejengea makalio mall, wengine wamenunua.
Ingia TikTok.
Ingia TikTok.
TikTok, nyash.
Kama una makalio utazubaa.
Ah, utabaki. Kwanza hata saa hii. Saa hii mwanaume akienda kukatia mwanamke kama huna matako, wanasema nyuma lazima iuse mbele.
Nyuma ya lakini sasa ubaya nyuma inauzanga, inauza sera lakini mbele ndio inasafa bana.
Huwezi kosa. Lakini si wanaume wanaangalia nyuma. Nyuma ikiwa sawa, nyuma ikiwa sawa, mbele iko sawa.
Si ndio nasema nyuma inauza mbele na mbele ndio inasafa. Nyuma sasa isafa.
So before tuanze kuniuliza swali, hebu nianze na wewe.
That's the problem.
Ukipata dem sura mbaya lakini ako na matako, na upate dem hana matako na ako na sura, unachukua gani?
Well, it depends on dry spell. It depends on condition na situation.
Na
Unajua, dry spell ikikupiga ndio utajua kuna dem sura mbaya ama dem hana kitu.
Anyhow is anyhow. Bora
Utasema ati simu mbaya ni ya socket na ya nyoka. Hapo ndio utajua ujui.
simu mbaya ya nyoka ama socket ya stima.
Simu mbaya ni ya socket na ya nyoka. Hapo dry spell.
Hey, we
By the way, ushawahi kuanga dry spell?
dry spell.
Ama ujui dry spell ni unajua ukienyeji Exodus ndio inakuua. Inakuua kienyeji.
Dry spell. Sisi tunajua dry spell, tulikuwa tunajua Kalahari Desert is dry.
Wachana na ile ya wachana na ile mvua inyeshi na siku ya jua. Nasema dry spell hii sasa yenye inashikanga sasa hii yenye wanaitanga na Kiswahili sijui kutu nini nini.
Oh, kukosa kubalance.
Kukosa kupiga kitu ama kupewa.
Hey.
Niseme hata demu wako ametravel mbali far, ako abroad. Cause nyinyi Wajaluo mnasemanga Kenya si mbali, hata kaa ako Northeastern atafika tu.
Kukua dry spell, kuna time nilishakuwa dry spell.
Eh.
Nilikuwa dry spell for like 4 months.
Jesus. Yaani umeanza kunotice uko dry spell hadi ukakwama 4 months.
4 months, yani madam, unajua ile time nilikuwa na girlfriend. Sasa girlfriend tukaenda tukakosana kidogo, girlfriend akatravel. Sasa nikabaki huko. Wale mabeshi akaniacha.
Akakuacha, wacha kutengeneza ati alitravel. Ukakosana, ukawachwa. Mbona watu wataki by the way kukubali ati wamewachwa? Unajua?
Tulipitana, tu as in tuliachana.
Sia.
Aliniacha na mimi pia nikamwacha. Si eti aliniacha peke yake.
The reason why ulibaki dry spell uliwachwa cause haingekuwa ati ungebaki au mngewachana kuachwa.
Kuachwa ni? Kuachwa ni?
Kwacha ni mtu kusema is done. Mtu mmoja, mtu amesema is done ndiye amekuacha.
It's done. Hiyo ni amekuacha.
Wewe amekuacha.
Lakini si tulisema we are done, both of us.
Nani alianza?
Madam ndiye alianza.
Si ndio, madam alikuacha ukaona boy lazima redeem gangster point.
Mimi pia nimwambie it's done, lakini roho.
It is done. Lakini roho nayo iko.
So uliwachwa, kubali na tumesha consult na wewe kama team kubwa, tusha consult na wewe, we are there for each other.
Ilikaa.
Si ndio wadau?
But sasa tuseme okay, dry spell wewe una mean dry spell ni kubalance pekee?
Ah ah, hiyo dry spell yenye sasa tunabonga about ni kubalance like hujapewa kitu.
Naweza kosa juu ya dem ku smash. What if kama sina dem but mimi uchukua sheria mkononi?
Ukichukua sheria mkononi hauko dry spell.
Hiyo pia ni dry eh?
Hiyo hauko dry spell.
Basi kwa dry spell.
Hiyo Hiyo sasa
Because nilikuwa nachukua sheria mkononi hapo every week.
kama ulichukua sheria mkononi basi haujaona dry spell. Mimi naye by then nimekuwa dry spell.
Ushachukua sheria mkononi?
Nimekuwa dry spell hadi nikakosa kushika sheria mkononi at that time.
Kwa nini na sheria ni wewe? Si wewe ndio uko na sheria.
Sheria ni mimi, but you know sometimes you control because you love someone. That's
So unakaa njaa
Tunakula ugali.
na uko na salad kwa nyumba.
Si unakula ugali, unaingia kwa bafu maji baridi.
Siku hizi watu wanachukua wana nini?
Naona wengine wameenda kufanya hadi na Colgate.
Wanachukua sheria mkononi na salad.
It's okay guys. We are going to smash or pass.
Hey.
Smash or pass. Ushasikianga smash or pass?
Smash or pass. Smash or pass. Ehe.
Sasa ushasikia smash or pass?
Si nimesikia.
Ulisikia wapi?
Si kwa mtandao.
Hey, hawa. Mtandao. Okay, hata nyinyi mnasikia kwa mtandao na make sure you subscribe. Exodus mnamjua vizuri, mwende channel yake, mpige ile kitu, account zake mpige follow.
Ehe. Big time.
IG kila mahali ni MC Exodus, si ndio?
Kabisa. Ehe. Leo tu hujaniuliza mbona nimekuja na hii.
Bado nitakunywa. Najua nimeona nao kwamba so nikiona nao any Luo, I just assume that's the thing.
Is a nini? Is a tribe signal.
This is a signal. So already kama wenye hawajajua maybe utawaambia the reason why.
Eh.
Mimi nilijua, so I don't do with assumption by the way. Uambie wenye hawajui pia.
Watu wote mnajua sisi ni watu wa baba. Na lazima tufanye kila kitu ambaye baba anafanya nini?
Amolo Tinga.
Sasa tukikuja kwa show kubwa lazima tukuje na hii.
Lakini mngependa Mungu hii design.
Tukaende.
Kenya yote tungeenda mbinguni direct, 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 direct.
Ah, tungekuwa
Sasa hii hata hizo mansion zinajengwa huko mbinguni zingekuwa zetu zote kama wa Kenya.
hatungekuwa na maandamano.
In fact, by the way, hatungekuwa. So, Exodus, Exodus.
Yeah. Yeah.
Hope ukiwa na maybe girlfriend ama dem ama nani hata ona vibaya, because these are hard talk like smash or pass, na unasema roho yako yenye iko hapa.
So unataka niseme ukweli?
Ukweli, ukweli ndio tunataka.
Please.
Sema tu ukweli.
Baby girl, kama utawatch hii show, kama utawatch hii show, ni show.
Uambie mapema. Ni show itakuwa na mad talk. So guys, subscribe for that and be ready for that. Ukuwe na earphones saa zingine because inaweza haribika kwa mkono.
Inaweza kuwa kubaya. Ni sawa, niko ready.
Uko ready?
Kabisa.
Okay. Which Kenyan, kwanza uko straight ama we una balance balance LGBTQ pale? Unajua lazima tu tujue.
Forward ever, backward never.
Wewe ni straight.
Forward ever, backward never.
Huwezi uangalie mwanaume mwenzako uone.
Ah, hata mwanaume siwezi lala nao kwa kitanda tufunike blanketi moja. Magoti iniguse nyuma. Nimekuua usiku.
Okay. Si wa sim tu. Ni yule yule msee ako straight, very straight.
Mimi usimama, mimi usimama.
Mi pia nadhani niko straight because niko na dem.
Unasimama? Oh.
So.
Ah, lakini kuna wengine ukuanga na dem na bado wana
Bora ukicertify dem wewe uko straight.
Ah, unaweza kuwa una satisfied dem lakini unatafuta do na nyuma.
Hiyo uko straight. Bro, huwezi tumiwa sim tu alafu ukwe usatisfy msee. That's abnormal.
Hiyo tutaona kwa comment section.
Comment section watatuambia kama unaweza balansiwa sim tu na bado satisfy dem, si ndio?
Yeah, tunaambia. Yeah, na bado maintain eh.
So, which Kenyan female celebrity unajua hii Kenya? Tuanze na Kenya. Bado tuko Kenya, tuko international, tulikuwa na Nigeria, lakini bado tunataka tufocus Kenya, tupanguze Kenya yote, tusanitize Kenya yote ndio tutoke.
Kenya. Any Kenyan female
Female celebrity unajua kwa akili tu utaje.
Female celebrity. Size 8.
Ah, size 8.
Ah, Size 8 ni pastor.
Size 8.
Ama bado ni celebrity?
Ni celebrity. Ni pastor celebrity, yeah.
Lakini ni pastor sahi, sahi ni pastor.
Even Raila is a celebrity.
Ama niseme mwenye anaimba. Eh.
Uhuru is a celebrity. Jimmy Wanjigi is a celebrity. You see? Khaligraph. So,
Wacha niende na Sosuun.
Sosuun. Mbona umeenda na Sosuun?
Mtoto petite.
So, smash or pass?
Sosuun. Napenda dem petite.
Petite.
Eh. Yaani mtoto,
Hebu explain to us petite like.
as in mtoto mwenye si heavy.
Si heavy.
Eh, ni mtu naweza beba.
Sasa upendi heavy machine.
Eh, ni mtu naweza beba niende sitting room, tuende jikoni.
As in, mtu easy.
So you like kilo yako ni ngapi?
Mimi?
Mwili eh.
Mimi sahi niko around 86.
Ushapima Sosuun ukajua? Una no, Unaangalia.
Asi unaangalia mtu. Eh, unaangalia.
So umeangalia Sosuun Ulimwangalia wapi?
Eh, nikaona Sosuun haizi pita 35 kg.
Eh. Wewe unaongea about nani?
Nani? Sosuun ni nani?
Ah, this ex wa Colonel Mustafa. Huyu ex wa Colonel Mustafa anaitwa nani? Guys wenye wanajua kwa comment section, ubaya hii si live. Sawa, watajuaje?
Tungeuliza.
Tungewauliza but mtatuwekea nini?
Ni ex wa Colonel.
Nitampata jina as we continue with the conversation, nitakwambia Sosuun is very heavy. Very heavy Like Sosuun anakaa karibu kama nini?
Yeah, Sosuun ni kubwa.
Unajua Femi One?
Eh, kama Femi One.
Femi One unaona ni heavy machine.
Eh, Femi One ni Hiyo size.
So Sosuun is Yeah, umeconfuse lakini nimeona mwenye unasema,
Naonga, kuna demu mwingine hapo uimba gengeton. Kuna demu mwingine hapo imba gengeton.
Nimeona mwenye unasema, nimeona mwenye unasema ex wa nani?
Ni mslim hivi.
Ex wa Colonelo. Hata alikuwa hapa juzi juzi but tuta recall, watatuambia kwa section itaweza rudi hata show ingine.
Kabisa, lakini sasa huyo akona vitu kama hizo.
Na get picha yako.
Ehe.
So picha kama hiyo na kurudisha, unajua Azziad?
Azziad Nasenya vizuri sana.
Smash or pass?
Piga rungu.
Na upige rungu kiwachonjo uliona kitu chirani ona. Ukiongea about rungu na Azziad kwa sentence moja unaweza kujiwa anytime.
Azi but azi nini smash? Azi ni demu mwenye naweza tamani kusmash. Akinipea siwezi acha.
Na ujue mtu anakuona. Hey! Unasikia ile kitu ni nini mkono refu?
Ai bwana.
Hey.
Ai ni uliwe bwana.
Me, I didn't say that.
Men die once.
Me, I just call like, amesema ata smash.
Men die once. Ukitaka kunisika munisike.
Ata smash na Senya ni sawa.
Ziada bwana, wewe unaona vile huyu demu dance. Ushaona vile anatingiza ma Au full Azziad.
Mimi si fan wa Azziad.
Hujai muona hata online?
Nimemwona but mimi si fan.
Hujaiona kidance?
Mi anibambi.
Endo watch, endo watch, endo watch. Unajua the reason why tunasema tunaweza balance.
It's okay. It's okay. Naona tukipita mademu wengi kwa sababu Wakenya wote wana compete kuweka nyasi. Nyasi ziko.
Ah, lakini kuna fake na origi.
So origi unaweza penda.
Eh, ah, origi.
Na ni big machine.
Eh, origi. Kwanza ukitaka kujua makali ya origi. Ukipata dem squeeze matako as in ile time unamhug, jaribu ku squeeze haga.
Ah, what about our celebrity? Unajua ni wenye maybe hatujameet personally. Ama ukimeet personally, Akitembea zinafanya.
Angalia akitembea. Eh, Kuna vile akitembea, unajua mtu akitembea hivi hago hivi, uendaga hivi. So kama mtu tembea, si haga uenda hivi. As in
Na uko very professional. You are very intelligent and professional.
Haga umove.
Wadau mnaniwekea hizi vitu comment section because hii ya hivi. Hivi Na hizi zenye zinaenda hivi.
Haga umove. Kuna haga zingine uenda hivi, kuna zingine kwa Kuna ingine na ka nini?
Eh, chaka chaka chaka. Si mimi nadhani na chaka chaka ndio moto. Chaka, chaka.
Hiyo ni fake, hiyo ni fake.
Ah ah, hata hata maji ya ugalo hii.
Hiyo imedungwa Uchemuka.
Ah ah, eh eh.
Ah, Matako gani ina nini?
Ati ikidungwa shindano? Ati sasa zimedungwa shindano.
Kuna sahi wademu wanaenda wanadungiwa mafuta na syringe. So ukiona demu matako
Wamedungiwa acid, sasa acid inachemuka.
Inachemuka ndani. Ndio maana siku hizi hawavai ile kitu ya ndani.
Mimi sijasema.
Siku hizi hawavai.
Eh? Ah, si kampuni ya chupi sijui Ngodha na Brasi yalishaanguka.
Siku hizi hawavai hiyo
Hizo ni kampuni sasa hii. Mademu aliangusha. So kamisi.
Ah, kuna wengine bado vaa Hadi baika.
Ah.
Eh,
Okay, umenileta kwa story fulani by the way.
Kuna juzi nilikuwa na
Umependa dem amevaa bike, unaweza penda dem anapenda kuvaa bike na kamisi?
Adema kwetu free.
Akwe free.
Eh, anyhow is anyhow.
Free inasaidia nini? Free
Usivae kitu ndani. Nishavaa nguo ya nje imetosha.
Imetosha.
Tuko busy.
Na akianguka by mistake maybe amevaa skirt.
Ni sawa mwenye ameona yeye ndiye aenda
Sasa ungependa mtu aone chakula yako?
Lakini siasa kuli.
Eh, aone tu.
Si Eh, aone. Sio.
Don't look back.
Wewe unatembeaga tao.
Natembeanga tao.
Unaonanga wale wasio uchoma kuku.
Eh,
Unakulanga ama unazionanga tu?
Nazionanga.
Eh, hivyo tu.
Eh, hadi nimesikia sei ina Luo dhiang ber duk.
Eh.
Inamaanisha ng'ombe ni mrembo ikiwa uchi. Ng'ombe ni mrembo akuwa uchi.
Ikiwa Ng'ombe ni mrembo ikiwa uchi.
Because ukiona hata ng'ombe imevaa nguo, siku hiyo utatoka mbio.
Ah. Sana.
So we are going to next. Unajua huyu dem anaitwa Nikita Kering.
Nikita Kering. Namuona tu pale mtandao.
Yeye pia nasikia anacheza pale na LGBTQ but it's still okay, but unaweza smash or pass?
Z.
Eh, na umesema zi mapema, kwani alikufanyia nini?
Huwezi kuwa una nini alafu huwezi tume Place vidole zinapita. Huwezi expect fimbo ya mbali.
Si hiyo fimbo ambayo ndio huwa nyoka.
Lakini kuna watu hunyonga nyoka.
Unajua, by the way, Kunyonga nyoka.
Eh, hawaui na kifimbo.
Opa, wewe unyongi nyoka.
Mimi sinyongi. Mimi sinyongi nyoka. Mimi sinyongi nyoka.
Ndio umesema Nikita pass.
Ah, Nikita pass. Huyo siwezi.
Oh, Mi sasa hiyo ndio mali yenye mimi naweza smash mbaya.
Huyo siwezi. Walai. Sasa akiwa na
Demu wangu nime apologize.
Kusmash ni kusmash. Kwani kusmash ni mbaya?
Eh bro, unajua mademu vile wanakuanga majina.
Sisi ndio tuharibu hii kitu. We as men, unajua kama sisi wanaume, sisi tuliumbwa to release.
To procreate.
Yes. Women are there to receive.
Yeah.
So that's the reason why a man cannot be satisfied with one woman.
I will tell you that.
It's biological.
Biological.
Yes.
But we always live biblically. We follow what Bible is.
Unajua research inasema ukichukua wanaume 33, they can impregnate all women in the world.
33 peke yake.
Yes, wanaweza pea wanawake mimba kwa hii dunia wote.
Watu wanaregister wapi? Tuende tupe wanawake mimba. Okay. Kuna dema anaitwa Nadia Mukami. Nadia Mukami. Ushasikia about Nadia Mukami?
Eh, Nadia namjua. Nadia namjua.
Ule mwenye Arrow Bwoy ana call me Arrow Bwoy.
Eh, lakini Arrow Bwoy Ndio bwana yake sasa.
Ndio bwana yake. So useme smash all at your own risk.
Siwezi balance bibi ya mtu.
Huwezi balance bibi ya mtu. And though that was the same word Oga Big Dream aliniambia kwa first show hapa.
Yeah.
Mbona mnasemanga kwa kamera mwezi balance bibi za watu na hapo nje kidogo kidogo wengine wanapata na makesi za bibi za watu?
As in, ina depend na personality.
Ah, mbona si wanaume
Unajua, as in, you believe that ukismash bibi ya msee, unless wewe hutaki kuoa. Eh, ukioa wewe pia wataolewa.
Wataoa yao.
Watalia yako. So mimi sitaki mtu akule yangu.
Bibi ya wenyewe
Is a no go zone.
Endelea baba. Hujui line na Mwezi watu Team Chorus.
Ah, mimi najua hiyo pekee.
Team Chorus. Line moja. Sawa, tunaendelea. Tuende.
Nadia siwezi. Lakini unachika Arrow Bwoy, Arrow Bwoy pia ni msee. Ni msee anajituma na ile ni familia, lazima sasa tu respect. Unaelewa, eh.
Yeah, that's true, that's true.
Lakini mtu kama Azziad unajua.
Nani anakuambia?
Hatujaiona akifanya harusi. Ushaona akifanya wedding?
Sasa like Akothee alifanya harusi juzi.
Yeah.
Umeni bring to the story of Akothee. Akothee alifanya harusi juzi.
Yeah.
So ungepata Akothee before afanye harusi.
Ninge balance.
Una balance.
Yeah.
Mbona una balance Akothee?
Originally.
Unajua Akothee ni rika ya mama.
Bwana, saa hii hata wanaume bwana, saa hii wanaume wanaoa wasichana ambaye Simu haikatai, kwani kuna nini?
Ama simu haikatai.
Si ni mapenzi. Love, with love there's no age.
Mapenzi tight kama kifuniko ya gas.
Yes, with love there is no age.
Ma future bright.
Mimi ningepatana na Akothee. The reason why ninge smash. Akothee is a go-getter. Akothee ni mwanamke hata ukismash huwezi lala njaa.
Eh, una smash ukikula na uendi kazi.
Uendi kazi.
Akothee umesikia Akothee bro yani. So unaweza smash nyako.
Nyako?
Haujui nyako?
God forbid.
Why?
Saitan.
Mbona?
Ushindwe pepo baya.
Si umesema mtu anajituma, si nyako anajituma.
Kuris. To.
Si nyako amejituma na matusi.
Anajituma wapi?
Sina matusi.
Wapi?
Si bora inaleta pesa.
Ai bwana, we.
Sasa huwezi smash nyako.
Sasa mpaka sanga nyako unajua anaweza amuka saa 9. Usiye tu gua. Simama uni nini?
Na vile nyako amependa mjulus.
Atakwambia ndio naongea atakuamsha hata saa 8.
Kwanza ukimwona hapo TikTok ako hivi. Ndio nimetoka kwa Tarimo.
Nimetoka kupigwa.
Nimetoka kupigwa Tarimo.
Kupigwa mjulus. Kwanza mimi napenda mjulus kubwa, mjulus straight. Si kama ya Wahindi.
Sasa huwezi taka kusmash.
Unajua Wahindi imekaa hivi. Nikaa Si kwa mtandao.
Uliona wapi? Unafinyanga XX.
Hakuna mwanaume hajai watch. Wewe hujai watch?
But
Hujai watch?
Mimi.
Eh.
Mi XX na watch hata na mama. Tunaendeleza Tuna stingo.
Ukisoma stingo.
Tusikuwe na kifo ya mende kila time.
Ai,
Wa kifo ya mende.
Sasa kuna ingine imetokea mpya inaitwa Gorilla.
Hiyo ni gani?
Tuuliza mama.
Mama maybe ajui.
Simu Google.
Si tuna Google pamoja lakini sasa tuna Google tu gorilla.
Eh.
Na Exodus hii ushago umekuwa siku tatu umejua mingi. Na ushago nasikia mnaua na missionary.
Ah, ushago siku hizi hata ndani ya ndizi.
Tulikuwa tunasahau mtu mmoja. Unajua Uda?
Huddah Monroe.
Hey, that girl.
Uda.
Huddah namjua vizuri. But Huddah amekulwa. Amekulwa sana.
Wewe ndio ulikuwa unamwanika mapaja. Ah, uliona wapi akikulwa?
Hizi
Wallahi mimi nawaambianga kitu moja. Mtu hujaona kwa XX.
Ah,
Umetype hivi XX na hujaona video ya huo mtu.
So We sasa dem ana change my boyfriend.
Usiwe sema amekulwa.
We tangu jue Huddah ushajua kuna
Unajuaje mama maboys wanamkula?
Bro, hakuna mwanaume anaweza spend Ah, si.
Bro, inaweza kuwa content wana create. Inaweza kuwa content na wana create. Unajua masanii wa Kenya sasa ni ma clout chaser.
Sasa kama Okay, mtu kama unaweza hiyo timu ya Huddah, Amber Ray, Vera.
Na Huddah ni msanii.
Ah, it's a no go zone.
Unajuaje wanapigwa?
Zera Vera si amepigwa na Otile.
Pigwa na iko na kamera. Umejuaje Ulikuwa
Ah, Otile alimpiga bwana. Ah, Otile amepiga Vera bwana mpaka
uliwafungulia mapaja ukaambia Otile ndio hii ingia.
Mpaka stories zikaleak online. Eti Otile Brown hajui kulamba nini? Kulamba roskoko.
Story, video, evidence ama story tu?
Sisi ni watu wa mtandao. Kitu imesemwa.
Eh, wewe ni mtu
Sisi kitu imesemwa kwa mtandao is true. Sisi kama watu wa mtandao tutambua.
Hadi lisemalo
Kwa mtandao lipo.
lipo Kama alipo laja.
Alipo. Eh.
Kiswahili ni ngumu, Kiswahili ni ngumu, is not my mouth.
Kama alipo alaja.
Which other Kenya celebrity unaweza ongeza juu yao? Cause me yao umeniambia Big Machine.
Ah, mwenye anakinipea maybe Quickie.
Eh.
Pritty Vishy.
Na Pritty Vishy, tangu Pritty Vishy mbona sasa?
Eh? Si nimesema quickie.
Mbona sasa? Mbona mnataka kuua?
Unajua quickie?
Hii ya haraka haraka. Juu ya wai
Ndio nimalize niende.
Ya kufunga macho.
Eh, eh.
Best friend. Sio ungechapata zingine hivi.
Azi.
Exodus. Na huu Pritty Vishy episode 1 alikuwa, episode 2 amekuwa.
Anakulana.
Pritty Vishy, utuambie umeweka nini? Umewekea wanaume wa Kenya, cause even Nigerian people are crying like wanataka hiyo.
Wanataka Pritty Vishy. Eh, sasa ni moto.
Pia wanasema quick.
Ushamwona online?
Mimi sijamwamini, si fan wa madem sana online.
Hey, wewe udem sasa hivi.
Mimi nikiangalia video yako moja mbili, kama wewe ni mtu unazungusha tu matako, hauna content, I pass.
Huo dem Udem, wewe uangalie mahaga. Sasa ameongeza hadi.
Eh,
Sasa ameenda alifanyiwa surgery.
Ya,
Si ya matako.
Ulijuaje?
Si niliguza.
Ushamguza matako?
Ya Pritty Vishy? Ai.
Wapi?
Si online. Online. Nikiwa kwa screen.
That one got me, guys.
Nikiwa kwa screen. Sikasika hivi.
Hey! Anyway, guys, we are just closing. Inaweza kuwa fun hivyo hadi kesho.
Hii tunaweza ongea hadi kesho.
'Cause it's very nice, but bado tutakuanga hapa.
But for now nataka kubalance, nataka pastor. Sasa nataka dem.
Unataka dem pastor.
Sasa nikitaka dem nataka dem pastor.
Na wewe sasa itabidi umeenda church. That's the problem.
Kwa nini?
That's the problem. Utabidi umeenda church.
Juu ya nini?
Juu ukitaka kubalance pastor unajua.
Sasa lazima nikitaka dem pastor lazima niende church.
Ah, lazima sasa wewe pia ukuwe mtu anaomba. Lazima uishi as church.
Ukitaka kuipata hao watu enda club saa 9.
Wanashindanga club,
Ah, washindi wanaenda saa 9.
Wanaenda club saa 9.
Ehe.
Mchana wako church.
Yes, because saa 9 kila mtu amelewa.
Amen. But not all of them.
Yeah, not all of them, but some.
Amen.
Saa 9 unajua watu wamelewa.
Yeah, ikiingia kwa church, church is another topic for another day. Leo tuko smash and pass, tusiguze church.
Tuachane na maneno ya kanisa.
Kabisa. Guys, thank you so much for watching. Thank you so much for subscribing. And if you haven't subscribed, guys, make sure you subscribe. Subscribe. Ebu sema subscribe.
Guys, make sure that you subscribe. Na pia mtuachie hapo kwa comment section, mtuambie mazee tume have conversation hapa, smash or pass. Na hizo stories zote tumesema, pia unaweza drop hapo comment section, utuambie wewe unafikiriaje.
Na unaweza pia ukatupia suggestion ya Makenya celebrity maybe tumepita, tumepass na hatujawataja.
Ama saa zingine kuna mwingine imesema naweza smash na kumbe ameoleka na sijui.
Na ameoleka, tusipigwe rungu ya kifua.
Unaweza tuambia hapo kwa comment section.
Utapike maneno yote yenye imebaki.
Eh bro, sasa unajua unashikwa.
Hiyo ni noma.
Cash bail 50K.
Hey, napata wapi wadau?
Guys, make sure you subscribe.
Subscribe tupate cash bail. At least tujikinge nayo in case imeumana.
Kabisa.
We got something kujitetea. Thank you so much. Go to Exodus, subscribe, follow, comment, share, and also remember to share this and make sure you click a notification bell to be notified whenever we post a video like this. Boom! Love you.
See you next.
Love you so much.